Mtazamaji wa Truth Media, baada ya sasa kumalizana na John Mangia, shabiki la Young Africans, sasa nipo na mzee wangu, mzee wa data, mzee Matimbwa hapa. Yeye tazungumza vingi, lakini pia atuambie kauli ya wazee wenzake kwanza wa Young Africans, wazee wa mikoa mbalimbali wamekuwa wakitoa kauli kuhusiana na wao msimamo wao kutocheza dabi. Yeye kama mzee Matimbwa, mzee aliyeona mambo mengi, aliyekwepa mishale mingi, anazionaje kauli hizi za wazee wenzake?
Asante. Mimi wale wazee wenzangu, marahaba, habari gani zaidi?
Kwanza shikamoo. Salama kwema.
Safi. Wale wazee wenzangu wale, mimi kila nikijaribu kuwasikiliza, nikijaribu kuwapima wale, sio kama wanazungumza eti kama wazee wa Yanga na wao wana ghadhabu kwamba sijui wanataka pointi 3 na nini, wale wanatumiwa. Yaani kama ni kikundi tu kinatengenezwa tengenezwa, nyi semeni leo wazee wa Tabora sijui wamesema hivi, wazee wangapi wamesema hivi, lakini ile ni mipango ya makusudi. Na mipango yenyewe inafanywa sio kwa bahati mbaya, ile mipango inafanywa kwa nia nzuri kabisa kwa upande wa uongozi wa Yanga. Na ile mipango inaandaliwa na uongozi wa Yanga, sio wale wazee. Wale wazee wanachukuliwa tu wanawekwa. Nini ambacho kwamba viongozi wa Yanga wanakiogopa? Wanachokiogopa ni kurudiana na Simba katika mechi hii ambayo kwamba ilivunjika. Wanajua mbele yao kuna matatizo yatakuja kutokea.
Matatizo gani hayo mzee Matimbwa?
Simba watashinda mechi hii.
Sawa mzee Matimbwa, Simba la muweza kweli.
Umeelewa?
Young Africans wenyewe wanasema wana kikosi bora.
Umesikia? Kikosi bora kile.
Wachezaji kama Mgosi ametoka hapa amesema wachezaji wamewachukua supermarket, tofauti na nyinyi mlioenda kuwachukua pale stereo.
Aha, Yanga kanunua majina. Sijui umeelewa? Yanga wamenunua majina, wamenyunyua majina makubwa, lakini majina yenyewe yalikuwa yashapitwa na muda. Yashapitwa kwamba kisoka sasa hivi wamepungua. Sasa hawa wazee wanachotamka matamko haya wanafanya makusudi kabisa ili mradi haya mambo yaharibike. Kwa sababu gani? Wao wanahofia watawaambia nini wanachama na wapenzi wa Yanga? Kwa sababu kabla ligi haijaanza wao wamenunua wachezaji wakawaaminisha wale wanachama wao na wapenzi wao kwamba Simba safari atafungwa, sio ya chaba sita nini, tutachukua ubingwa kwa kishindo. Kinachoendelea kinaonekana kama ujanja ujanja. Kama wakati Bwana Salum ulizungumzia kuhusu Tabora, kocha wa Tabora aliyeondoka, aliyekuwa kocha wa Tabora, akasema kwamba hapa kuna magumashi zinafanyika, na katika ligi ya hapa inaonekana upinzani wa mechi ni wa Simba na Azam kwa upande wa Yanga, lakini zilobakia yote tunapewa maagizo tu tunafanya.
Kocha wa Tabora, aliyekuwa kocha wa Tabora.
Sasa hayo maagizo kwa upande wa Simba sasa hivi hayo Yanga kuwafanyia Simba yanakuwa magumu, kwa sababu Yanga hao hao pale Simba walikuwa na watu wao, na hao watu washawasambaratisha. Sasa na vile vile hili nalo Yanga wanaliofia, wanajaribu kupima alama za nyakati, kwa sababu huko nyuma Yanga kulikuwa na mwenyekiti wa daa Yanga Afrika alikuwa anaitwa Mangala Tabu Mangala. Huyu Mangala Tabu Mangala alifanya mambo makubwa sana katika klabu ya Yanga, na hajatokea mwenyekiti kama Mangala Tabu Mangala kwa klabu ya Yanga kufanya mambo makubwa. Huyu klabu ya Yanga ile inakabidhiwa ni chini ya uwenyekiti wa Mangala Tabu Mangala.
Hata Engineer Hersi hajafikia.
Hafanyi, hana chochote, yani ni mtu mdogo sana katika masuala aliyofanya Mangala Tabu Mangala. Nitakupa data ili zisaidie na watu wengine, kwa sababu watu hawafahamu, wajue Mangala alikuwa nani.
Tupe mzee Matimbwa, tupe.
Mangala Tabu Mangala ndio mtu ambaye kwamba aliasisi uwanja wa Kaunda ujengwe na kila kitu, na mipango yote ilikuwa ishaanza kukaa sawa, lakini wale wahuni wakaja wakafanya vurugu kubwa, baadaye ndio likatokea cha kutokea huko tutafika. Mangala Tabu Mangala aliacha asi Yanga iko katika uchumi wa hali ya juu. Klabu ya Yanga Africa ilikuwa na gari 8. Ilikuwa na gari 8 chini ya uongozi wa Mangala Tabu Mangala. Kulikuwa na gari Costa kama hizi zilikuwa 5. Kulikuwa na gari Leyland zile kubwa zile goli 2, na kulikuwa na gari mpaka la kocha. Kocha wa Yanga wakati alikuwa anaitwa Professor Victor, alikuwa na gari lake, gari la kocha.
Raia wa nchi gani huyo?
Yule raia wa Romania. Umesikia bwana? Yanga wana uchumi mkubwa, lakini wauni hawa hawakujali mchango wote huo wa Mangala Tabu na aliyoyafanya. Mangala Tabu walitaka kumuua.
Kisa nini?
Kisa wanaambia kwamba wewe una chochote, sio kiongozi yoyote, yani wamemfanyia vurugu tu kama kawaida yao Yanga. Yanga ni watu ambao kwamba usione kama hivi Engineer Hersi anajidanganya kwamba Yanga wanampenda, sijui GSM wanampenda. Yanga kubadilika wakawii. Na yote uliyoyafanya jana leo yanaweza kuonekana yote hayana maana. Mangala Tabu alisubiriwa na watu nje ya klabu, wamebeba matofali, wengine wamebeba bakola, mapanga, wanataka kumuua mwenyekiti huyu. Ilibidi Mangala Tabu atolewe mlango wa nyuma kwa ujanja ujanja ili kumuokoa asiuawe pale. Umesikia? Mangala akaondoka akasalimika kwa hilo.
Na Mangala akasema basi wema wote niliyofanya ndugu zangu, hali yenyewe ndio imekuwa hii, mimi sasa uongozi basi. Alikuja mtu alijitokeza, mfanyabiashara mkubwa katika nchi anaitwa Reginald Mengi. Reginald Mengi alikwenda pale Yanga, alitaka kuitengeneza Yanga, Yanga iwe nzuri tu. Alisema nitawajengea hospitali, nitafanya hivi, Yanga itakuwa kampuni. Kilichokuja kubadilika baadaye, Yanga walitaka kumuua Mengi. Yanga walicheza mechi pale Uwanja wa Taifa, shamba la bibi wakati Uwanja wa Uhuru.
Uwanja Uhuru.
Reginald Mengi alikuja na yeye kama mwanachama wa Yanga, ni mtu ambaye kwamba anataka kubadilika, anataka kuibadilisha Yanga. Lakini kilichotokea vurugu iliyopigwa mawe pale na matusi yaliyotukanwa Mengi, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Huseni. Huyu Mzee Huseni ni shabiki wa Yanga, ni mtu ambaye kwamba kachoka, yuko ovyo ovyo, lakini hao ndio watu wa Yanga, unaona vurugu zao. Mzee Huseni alikwenda kumkabili Mengi mbele yake na akamtukana matusi. Askari hawakukubali, wakaona hii haiwezekani. Mfanya biashara mkubwa na huyu kama huyu ana heshima zake na kila kitu. Ikabidi waje kumdaka Mzee Huseni, wakamweka kwenye Land Rover nyuma la polisi. Yanga walipiga mawe kweli kweli mpaka polisi waliona sasa isha kwa tabu. Walimchukua Mzee Huseni wakamtupa nje.
Mchukueni.
Mchukueni. Sasa ikabakia sasa Yanga wanaongeza mashambulizi kwa Reginald Mengi. Reginald Mengi alipigwa, ile alirushwa mawe.
Kisa ni nini labda anarushiwa mawe hivyo?
Hawamtaki. Hawamtaki, yeye anataka kuleta mambo ya Yanga kampuni na nini, si hatuna haja nayo. Yanga yetu sisi ndio tuanzisha Yanga.
Wao wanataka Yanga nini sasa kama Yanga kampuni hawataki?
Yanga yetu wenyewe sisi ndio wenye Yanga yetu. Muona bwana, ndio sisi ndio wenye Yanga. Wewe kama biashara Yanga asili, kama biashara zako peleka huko.
Yanga asili.
Reginald Mengi alitoka pale chini ya ulinzi wa polisi. Aliwekwa nyuma ya Land Rover na mapolisi walipiga mabomu ya machozi na risasi zililia pale, Mengi kuokolewa. Mpaka wafanya biashara wenzake wakamwambia Mengi, kwa nini unakwenda kuwafadhili watu kama hawa? Hawana shukrani na kila kitu. Wewe ulitaka kuwafanyia mema lakini hawa hawabebeki. Mengi akaamua akaacha. Akaondoka Yanga. Sasa hili la kukataa Yanga mechi hii ya marudiano, hawa washapima nyakati, hawa kina Engineer Hersi, hawa kina GSM, washaona kabisa watawaeleza nini wana Yanga. Kwa sababu kuna mahela mengi na mnyama kashakasirika na kule hakuna ujanja ujanja wa kupenyeza penyeza kule.
Na mnyama kakasirika.
Sasa hawa watawaambia nini Yanga ikifungwa? Kwa sababu watu hawa waliaminishwa kwamba Simba atafungwa hata goli 7, atafungwa goli 6, wachezaji tumesajili wachezaji wa nguvu, mamilioni ya pesa yamepotea. Kinachofanyika sasa hakieleweki. Hata ile mechi ya kwanza ambayo kwamba ilipita ilikuwa kashinda Simba, lakini hizi maguma tu, mpira umetoka nje kaambiwa goli na penalty zikanyimwa ili mradi. Sasa wanafikiria tutamvaa vipi Simba? Na kila ukiangalia pale hakuna upenyo ule wa ujanja ujanja kuingiza Simba ya Mpanzu.
Simba ya Mpanzu.
Umeona bwana? Sasa wao sasa ndio wameamua afadhali tusiingie uwanjani, heri ya lawama kuliko fedhea. Sasa kwa sababu wao ndio wanataka kufanya makosa, wanajaribu kulibadilisha ili lionekane kama vile wamrushie mwenyekiti wa rais wa TFF, wale Karia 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 Karia, ili wanabadilisha mada.
Kalia, Wallace Karia.
Lakini mada ni hii hapa hii. Hii mechi irudiwe.
Mzee Matimbwa, tunaambiwa kuwa kuna dabi nyingi ziliwahi kuvunjika.
Naam.
Lakini kuna dabi ambayo ilivunjika, lakini mpinzani mwingine Simba au Yanga akagoma tena baada ya kupangiwa tarehe mechi yake, akagoma tena kurudi tena uwanjani siku nyingine.
Mimi sijajua hiyo, sijaisikia hiyo. Hiyo sijaisikia kwamba Simba Yanga, mpira ulivunjika Yanga wakapangiwa warudi, wakakataa kabisa kwamba kurudi uwanjani. Hii ndio mara ya kwanza, ndio hii.
Hii mara ya kwanza.
Hii mara ya kwanza. Isipokuwa Simba ikitokea hitilafu zozote, hata kama Yanga amekosea, Simba wanakuwa wako tayari turudiane tena, haina matatizo. Lakini kwa Yanga hilo halijatokea.
Lakini kwa kauli hizi za wazee na msimamo baadhi ya viongozi wa Young Africans uliowasikia, na bodi ya ligi wamesema watatangaza tarehe nyingine ya kuchezwa mechi hii kuweza kuchezwa. Young Africans viongozi pamoja na wao wazee wanasema msimamo wao hawachezi. Kwa jinsi unavyoona na ulivyoisoma ligi ya Tanzania kwa miaka yote, unaona Young Africans anaweza kweli kususia akagoma asilete timu uwanjani au ni anatishia tu?
Hivi ni vitisho tu, hii mechi ipo. Na wana Simba wenzangu na wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba wao wajiandae, wanajua kwamba hii mechi ipo. Hawa wanaosema wazee hawana nguvu yoyote wazee hawa. Hawa ni watu tu wanachukuliwa chukuliwa pale, wanaweza kutafutwa hata mtaani humu ukajazwa pale, wakaongezwa wakawekwa mbele wazee wengine wakisema wazee wamesema, lakini wazee hawana kauli hiyo. Hii Yanga wenyewe wanataka kuikwepa hii mechi kwa sababu wanaona hii mechi itakuwa na madhara kwa upande wao. Kwa sababu haya majina sijui Chama, sijui Dube, sijui nini. Haya majina yashapitwa na wakati na hakuna chochote kinachofanyika. Hakuna bichi.
Mzee Matimbwa, nyinyi mnajiamini sana. Kwa nini unasema Yanga hii haiwezi kufanya chochote kwenye mechi ya dabi?
Sikiliza ndugu yangu.
Kipi kinachokuaminisha Mzee Matimbwa?
Kinachoniaminisha kwamba Simba ina wachezaji vijana wengi, ni watu ambao kwamba wanachukua mafunzo, ni watu ambao kwamba wana pumzi, wana kila kitu. Lakini kule Yanga kuna majina na ujanja ujanja.
Hata ukija kuangalia wachezaji wengi wa Yanga wengine wana miaka 38, wengine 39, lakini ukija Simba miaka 22, miaka 23 na mpira vijana.
Lakini wachezaji hawa mzee Matimbwa wenye miaka 38, 39 ndio wameweza kumfunga Simba Sports Club mechi 4 mfululizo. Asilimia kubwa.
Sasa unajua kuna mechi nyingine ambazo kwamba unaweza kusikia labda hii mechi sijui ya kuchangia nini, hii mechi sijui ya kufungua mashindano, hii nini. Hii ni vitu ambavyo kwamba ni vya ajabu ajabu, lakini sisi tunataka hii ligi.
Ligi ndio mnaitaka nyinyi.
Sisi tunataka sisi.
Na kweli mmekasirika.
Na kweli safari hii tumeamua.
Na mpaka sasa hivi mmeshacheza mechi 23 mzee Matimbwa, na Young Africans naye kacheza mechi 23. Young Africans ana mechi ana alama 58 mpaka sasa hivi, lakini wewe ukiwa na alama 57, tofauti tu ya alama moja. Kwa jinsi unavyoona ligi yetu inavyoenda na mechi zimebakia takriban 8 hivi, unaiona Simba Sports Club ikiweza kuchukua ubingwa timu yako iliyopoteza miaka mitatu mfululizo?
Simba Sports Club inaweza kuchukua ubingwa kwa sababu gani? Kuna mechi ambazo kwamba tuna uhakika tutashinda hizi zote mechi hizi. Hatuna matatizo kabisa kwamba tuna timu yetu tunaiamini na inacheza vizuri.
Una Singida Black Stars hujakutana naye mzee Matimbwa.
Singida Black Stars watakuja.
Una JKT Tanzania bado hujarudiana naye.
Mimi nasemaje, mpira kweli una maamuzi matatu, kuna kufungwa, kushinda na kutoa draw na sare.
Sare.
Lakini kutokana na ubora wa timu yetu, hizi timu hizo sisi tutapambana nazo na pointi tutapata. Na pointi tutachukua.
Lakini ukiangalia pia msimamo na barua ambayo inasemekana Young Africans wamepeleka kasi, japo wengine wanasema bado hawajapeleka barua kasi. Msimamo wao wanataka alama 3. Katika umri wako mpaka sasa hivi ulishawahi kuona katika moja ya timu Simba na Yanga ziliwahi kupewa pointi 3 za mezani, alama za mezani?
Alama sikumbuki. Umeona? Wewe subiri kwamba Simba na Yanga kwamba kupewa pointi za ubaoni sio kwa timu nyingine, wao wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe.
Vuta kumbukumbu. Pointi za mezani. Wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe.
Kwamba wamekwaluzana baadaye zikatoka pointi tatu.
Ambazo Young Africans anazitaka alama 3.
Unajua zilitoka kiupendeleo upendeleo. Zilitoka kiupendeleo upendeleo. Kuna maamuzi mengine ambayo kwamba inaweza kuwa maamuzi kwamba ya pale uwanjani tofauti na yaliyotolewa tofauti. Umesikia? Lakini sio kwa sababu nakumbuka kuna mechi moja ilivunjika lakini baadaye ubingwa akapewa Yanga.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni mechi ambayo kwamba ilichezwa mwaka 1972. Hii mechi mpaka kipindi cha kwanza kimemalizika, Yanga alikuwa anaongoza goli 1-0. Lakini kipindi cha pili wachezaji kwa wachezaji wakashikana mule uwanjani. Ikatokea vurugu.
Sababu ni nini ya kushikana?
Sababu ilikuwa kuna goalkeeper wa Yanga ambaye kwamba naye anacheza timu ya taifa alikuwa anaitwa Elias Michael. Katika hali ya kushangaza hakuna chochote kilicho, watu walikuwa wamekaa pale wanasubiri kona ipigwe. Yeye alivua kiatu cha mpira akampiga sentafu wa Simba, wanamuita Omari Chogo.
Alitukanwa au ilikuwaje?
Ni uwanjani tu, kama ni maneno labda ni maneno, lakini huyu bwana alichukua hatua kabisa, akanyanyua kiatu akaenda akampiga Kumpiga yule sentafu wa Simba akaanguka chini pale. Kwa Omari Chogo, wachezaji wa Simba akamkimbilia refa Manyoto Ndimbo.
Omar Chogo.
Wakaenda kumfahamisha hali halisi ilivyotoka. Refa kawaita malainsman wake Manyoto Ndimbo.
Manyota Ndimbo.
Lakini kilichotokea pale ikabidi wafunike funike na nini, Simba kulizika na hali ile. Subiri. Na mchezaji wa Simba naye akaenda akampiga mchezaji wa Yanga. Sasa ikawa ni vita wachezaji kwa wachezaji.
Shika na kushika.
Chini kwa chini. Kilichotokea pale, walitoka maaskari wakaenda, tukafikiri wanakwenda kuamulia lile ugomvi wa ndani, lakini askari wale walikwenda pale wakapiga wachezaji wa Simba na mpira ukavunjikia hapo.
Kwa hiyo hapo ndo Young Africans akapewa alama 3.
Akapewa ubingwa akapewa ubingwa kwa sababu waliambiwa Simba hata kama wachezaji waliumia au walizimia itabidi wacheze hivyo hivyo Simba.
Kipindi hiko kiongozi wa shirikisho la soka Tanzania alikuwa ni nani?
Wakati huo mwenyekiti wa chama cha mpira cha Tanzania alikuwa anaitwa Kirundu.
Kirundu.
Kirundu. Wakati huo Fati.
Kwa hiyo Young Africans akabeba, akapewa alama 3, akabeba ndoo hapo hapo.
Akapewa alama tatu na ubingwa akapewa.
Lakini Simba Sports Club,
Japokuwa pale pale kikombe hakikutoka, lakini kikombe kilitoka kwa mlango wa nyuma.
Simba mlikubaliana na hilo.
Sasa kwa sababu hilo lishafanyika na Yanga kishatangaza bingwa, Simba akawa hawana la kufanya.
Mkawa fair kabisa.
Tukawa fair, tukasubiri mwaka unaofuata, mwaka 73.
Na mwaka uliofuata ilikuwaje kwenye dabi?
Mwaka uliofuata dabi lile Simba alishinda goli 1-0. Simba alichukua kombe lile la klabu bingwa Tanzania.
Mlilipiza machungu yenu.
Tulilipiza machungu yetu na kuna mambo mengi sasa, vizingiti vingi tulivikwepa.
Kama
Kimoja wapo tukasema kwamba kama sasa hivi naona baadhi ya marefari wakichezesha tunajua kabisa kwamba Simba itafungwa. Sasa tulikataa mapema kwamba kama tutakutana na Yanga mechi yetu ikichezwa, refari fulani si hatutakubaliana naye. Na Fati wao walipanga ile mechi zile za klabu bingwa. Unajua wakati huo mechi za klabu bingwa zilikuwa sio ligi, ilikuwa kama mtoano.
Sasa katika ratiba waliyopanga Fati, wao walitegemea Simba na Yanga watakutana fainali. Lakini kwa bahati mbaya kutokea Simba na Yanga wakaja kukutana nusu fainali. Na wao Fati walisema mechi zote zitachezwa Ilala Stadium ambayo hii ndio Karume. Lakini kasoro fainali ndio itakayochezwa uwanja wa Taifa ambao ni shamba la bibi. Sasa ilipokuja kutokea ile ikaonekana Simba na Yanga wamekutana nusu fainali. Sasa kukutana nusu fainali, Simba wakasimama katika msimamo wao ule ule. Wakasema sisi tunachojua mechi inachezwa Ilala Stadium, isipokuwa fainali itachezwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hilo sisi tunasimamia hapo kwamba hii, kwa sababu na Simba walifanya hivi kwa msimamo, kwa sababu mechi za nyuma zote zilizopita zilikuwa na mikwaruzo mikwaruzo. Sasa hii Simba ilikuwa kama hii sera sasa hivi ubaya ubwela, kwamba waliamua sasa mwaka huu sisi hatutakubali hata sheria yoyote ikiwa inatuhusu, basi hiyo tutasimamia hapo. Ilibidi huu mpira uje kutangazwa saa 8 ya mchana kwamba mpira utachezwa. Simba akakubaliana na uongozi kwamba tutakubali kucheza mpira, tutacheza uwanja wa Taifa. Na refari isipokuwa refari hatutomkubali Manyoto Ndimbo na refari hatutomkubali refari kutoka Dar es Salaam.
Ambao uwanja wa Uhuru zamani. Kwa nini Manyoto Ndimbo mlikuwa mnamkataa?
Manyoto Ndimbo alikuwa na maamuzi mabaya sana kuhusu Simba. Mechi yote ile ambayo kwamba maamuzi yake hayatulizishi kusema kweli. Hata ile mechi ya mwaka 74 Simba alipoingia dabi finali, Manyoto Ndimbo huyu kapteni wetu anaitwa Haidari Abedi alimfuata akamwambia muda umekwisha. Wakati wa Simba anaongoza goli 1-0. Akamuonyesha kadi ya njano. Usinifundishe. Na Simba anadai mpira umekwisha. Wakati huo ni dakika 90, dakika 90 Simba na Yanga mwaka 1974 Simba anaongoza goli 1-0.
Walikuwa wanacheza na nani hapo? Na mechi ilimalizika kwa goli hilo hilo au Yanga waliweza kuchomoa?
Hapana, Yanga walichomoa hilo goli walichomoa goli hilo katika dakika ya kitu kama 90 90 91 Yanga wanasawazisha goli ile. Ni zikaongezwa dakika, Simba anakuja kufa goli la pili dakika 30 za nyongeza.
Iliwauma sana mzee.
Ilituuma sana. Ilituuma sana.
Hapo mzee Manyoto Ndimbo hamumtaki awachezeshe kabisa.
Hatukumkubali kabisa kwa sababu ni mtu ambaye kwamba maamuzi yake yalikuwa magumu kwa upande wetu sisi.
Neno lako sasa mzee wangu mzee Matimbwa ni lipi? Chochote unachotaka kuzungumza.
Mimi ninachotaka kuzungumza, wasimvunje nguvu Karie. Kutokana na umri wangu ulivyo, wamepita viongozi wengi wa chama cha mpira cha Tanzania. Lakini Karie ni kiongozi mmoja ambaye kwamba ni kiongozi shupavu na ni kiongozi mmoja ambaye kwamba ameunyanyua sana mpira wa Tanzania. Na ni kiongozi mmoja ambaye kwamba atatufikisha mbali sana katika soka la Tanzania. Lakini kumvunja vunja nguvu hizi kwa maagizo ya watu wengine wajanja wajanja kwa maslahi yao, hii inamuomba Karie yeye ashikaze buti na ashike msimamo wake huo huo. Wala asikatishwe tamaa na mambo haya. Kulikuwa na kiongozi mwingine wa chama hichi cha Fati Tanzania, alikuwa anaitwa Saidi Hamadi El Mamri. Saidi Hamadi El Mamri alikuwa anajulikana ni mwanachama wa Simba. Lakini hao ndugu zetu wa Yanga wakawa kila siku wanamtukana El Mamri, wanamfanyia fujo na kila kitu ili mradi tu ashindwe. Hili jambo alikuanza leo. Lakini kulikuwa na viongozi wa Yanga, lakini walikuwa wenyekiti wa chama cha mpira cha Fati. Lakini Simba hawakufanyia fujo. Mmoja wapo alikuwa Muhidini Ndolanga, alikuwa Jamali Malinzi, lakini watu tulikuwa mpira unaenda kama kawaida. Kwa hiyo ukija kuangalia unakuta Yanga sio watu wa mpira, Yanga ni watu ambao kwamba ni mafujo fujo tu na matatizo matatizo.
Mzee Matimbwa, shukrani sana.
Asante sana.